Katika maisha ya mwanadamu, Mungu amewekeza ndani yetu vitu tofauti tofauti. Kitu cha kwanza ni uhai. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, maandiko nasema alipomfinyanga mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai. Kwa kitu cha kwanza kabisa cha thamani kwangu na kwako ni uhai ambao tuko nao. Uhai unapokoma tunakuwa mavumbi tena kama tulivyokuwa mavumbi kabla hatujaumbwa. Lakini jambo la pili ambalo Mungu anawekeza ndani ya maisha ya mtu ni kusudi. Sasa kusudi ni jambo pana. Kusudi linajibiwa na swali, kwa nini unaishi? Kwa nini umepewa ndoa? Kwa nini umeumbwa mwanamke? Kwa nini umeumbwa mwanamume? Kwa nini unaishi Bariadi? Kwa nini umepata watoto ulio nao? Kwa nini una aina ya kazi unaofanya? Kwa nini sio mchungaji ni mwalimu? Kwa nini daktari na sio dereva? Hayo maswali yanajibiwa na jambo la pili ambalo Mungu amewekeza kwenye maisha ya wanadamu linaitwa kusudi. Ndani ya kusudi umefungwa utumishi. Ndani ya kusudi umefungwa karama, umefungwa vipawa. Ndani ya kusudi umefungwa aina fulani ya uwezo wa akili ambao mwingine hana. Haupewi uwezo fulani wa akili na mwingine asiyekuwa nao, haimaanishi ni bora kuliko yeye, isipokuwa Mungu amekupa alichokupa kulingana na aina ya vitu alivyowekeza ndani yako, kwa sababu kila aina ya uwekezaji ina mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji ya uwezo wa akili wa rubani hayawezi kufanana na mahitaji ya uwezo wa akili wa mwalimu. Kwa siku kwamba rubani amependelewa sana, mahitaji ya uwezo wa akili alionao mwanamke ni tofauti na mahitaji ya uwezo wa akili wa mwanamume. Kwa nini? Kwa sababu majukumu na wajibu alionao mwanamke ni tofauti na mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamume usifikiri ni bora kuliko mwanamke, wala mwanamke sasa ni bora kuliko mwanaume, ila majukumu na uwekezaji Mungu amefanya ndani yako ndio vinaamua tofauti mlizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu ambalo Mungu ameliwekeza ndani ya maisha ya mwanadamu ni nguvu zake, na ndipo kwenye msingi wa somo letu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeka, mkaijaze nchi. Kwa hiyo alipoachilia pumzi ya uhai, uwekezaji wa kwanza, halafu ndani yake akawekeza kusudi. Nimesema ndoa ni moja ya kusudi, na ndio maana akawabarikia mtu mke na mtu mume, anazungumza kwa habari ya ndoa. Lakini tatu akasema mkatishe na kutawala. Hatuwezi kutiisha chochote duniani na kuzimu kama hatuna nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zimegawanyika makundi mawili. Nguvu kwa ujumla wake. Kundi la kwanza ni nguvu za mwili. Nguvu za mwili ni matokeo ya kula chakula, ni matokeo ya kufanya mazoezi, ni matokeo ya kujali kanuni za afya, ni matokeo ya umri, kwa sababu nguvu alizonazo mzee sio nguvu alizonazo mtoto. Ni matokeo ya kufanya mazoezi gym. Hizo ndio nguvu za mwili. Lakini kundi la pili ni nguvu za rohoni. Na nguvu za rohoni zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni nguvu za Mungu na pili ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nguvu zimegawanyika makundi mawili, nguvu za mwili na nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni zimegawanyika makundi mawili, nguvu za Mungu na nguvu za giza. Na ndio maana kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 kuna neno pale linaweza kutusaidia kupata tafsiri ya kitu nasema hapa. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13, maandiko yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ninapozungumza habari ya nguvu za rohoni, nina tafsiri ya ufalme wa giza au ufalme wa Mungu, kwa sababu ulimwengu wa roho unabebwa na ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Yesu anasema alituokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha kutuingiza kwenye nguvu za ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya nguvu zozote, iwe ni nguvu za rohoni au ni nguvu za Mungu, ni kuendesha utendaji wa kazi wa maisha ya mtu. Tunatembea kwa sababu tumekula chakula tukashiba, tukawezesha kutembea. Kaa siku tatu bila kula, hata kama una nguvu za Mungu hautaweza kutembea. Nazungumza katika mwili. Kiwango cha nguvu alizonazo mtoto mchanga hakilingani na za mtu mzima. Kiwango cha nguvu cha mtu mzima mwenye miaka 30 40 hakilingani na mzee wa miaka 80 au 60. Nini? Kwa sababu ya vyanzo vinavyotengeneza maamuzi ya kiwango cha nguvu ndani ya mtu. Kwa hiyo kazi ya nguvu ni kuendesha utendaji. Tunafikiri na kuwaza kwa sababu ya aina ya nguvu iliyoko ndani yetu. Kama hauna nguvu za rohoni, una nguvu za mwilini peke yake, utafikiri na kuamua na kutenda kwa kadiri ya aina ya nguvu au asili ya nguvu ulizonazo. Kama ndani yako una nguvu za Mungu, utafikiri, utaamua, utatenda kutokana na asili ya nguvu ulizonazo. Kama ndani yako una nguvu za giza, utaamua, utafikiri, utatenda kulingana na nguvu ulizonazo. Tabia za nguvu za rohoni. Tabia za nguvu za rohoni. Nimesema nguvu za rohoni ni nguvu za ulimwengu, amini, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Jambo la kwanza, nguvu za rohoni zina viwango. Zinaweza kuwa nyingi, zinaweza kuwa kidogo, zinaweza kupungua, zinaweza kuongezeka. Na kwa sababu somo letu ni juu ya kuwekeza na kutunza nguvu za Mungu, maana yake mifano yetu inajikita juu ya nguvu za Mungu. Kisoma kitabu cha Luka mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 8, kwa wanaoandika wataandika. Zaburi 63 mstari wa 3 na Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Zaburi 66 mstari wa 3. Mwimbieni Mungu matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako. Mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu. Lakini kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8, maandiko yanasema, najua matendo yako, tazama nimekupa mlango Uliofunguliwa mbele yako, kwa ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hakuna mini, wala haukulikana jina langu. Niliona uone, nitaka uone pale unazo nguvu kidogo, na Zaburi anasema mwenye nguvu nyingi. Kwa hiyo sifa ya kwanza au tabia ya kwanza ya nguvu za rohoni, zina kiwango. Zinaweza kuwa nyingi, zinaweza kuwa kidogo, zinaweza kupungua, zinaweza kuongezeka. Tabia ya pili, nguvu za Mungu zinaweza kuwa juu, zinaweza kuwa ndani ya mtu. Nguvu zinaweza kuwa ndani ya mtu. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20 imeandikwa, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo nguvu zinaweza kuwekezwa ndani ya mtu. Ukimwona mchawi anafanya mambo, ni kwa sababu ndani yake kuna uwekezaji wa nguvu za giza. Ukimwona mtu wa Mungu anafanya mambo, ujue ndani yake kuna uwekezaji wa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zinaweza kuwa juu ya mtu au juu ya mwili wake. Napozungumzia juu ya mtu, maana yake juu ya mwili wake. Isaya 51 mstari wa 9. Isaya 51 mstari wa 9 imeandikwa hivi: amka, amka, jivike nguvu, e mkono wa Bwana. Nitaka uone neno jivike nguvu. Tunafahamu kujivika kama ambavyo unaweza kuvaa nguo, maana yake nguvu za Mungu unaweza kujivika zikafunika mwili wako. Na ndio maana kitabu kile cha Luka ile sura ya 35, malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Huyu ni Mariamu. Maandiko anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinaweza kufunika mwili wako. Sizungumzii ndani ya moyo wako, mwili wako. Huko mbele tutaona kwa nini iko tofauti ya nguvu za Mungu kuwa ndani yako na nguvu za Mungu kufunika mwili wako. Na Mungu alipomwambia Mariamu nguvu za Mungu zitafunika mwili wako, alikuwa na maana, kwa sababu tunajua namna ambavyo mgogoro ulio kati ya Yusufu na Mariamu na Mungu, kwamba inawezekanaje binti aliyoposwa asiyemjua mume akaonekana ana mimba. Kwa ilikuwa lazima Mungu atengeneze namna ambayo itafanya Mariamu awe salama, itamfanya Yusufu awe salama. Kila anayemuona anaona utisho wa Mungu umemfunika Mariamu, anaona nguvu za Mungu zimemfunika Mariamu. Hamna namna anaweza kumnyosha kidole, hamna namna anaweza kumfungulia kinywa na kumnena vibaya. Yako maeneo ambayo tunakwama kwa sababu watu wanapotuona watatuona jinsi tulivyo, kwamba tulitoka kwenye matumbo ya mama zetu uchi. Wanaona aibu yetu, wanaona unyonge wetu, wanaona ufupi wetu, wanaona unene wetu, wanaona sura yetu mbaya, na wanafanya maamuzi na wanatunenea kulingana wanachokiona. Lakini kama nguvu za Mungu zitakufunika kama kivuli, huwa na uhakika kuna mambo hayawezi kutokea kwako, kwa sababu wanaokuona hawakuoni wewe, wanaziona nguvu za Mungu. Yesu asifiwe. Tabia au sifa Ya tatu, ya nne. Nguvu zinaweza kuwa juu ya vitu au maeneo. Nguvu za Mungu zinaweza kukaa juu ya vitu au maeneo. Kitabu cha Matendo sura ile ya 19 mstari wa 11 na 12. Matendo 19 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokiona hapa ni kwamba vitu alivyokuwa anavimiliki Paulo, mfano nguo na leso, zilibeba nguvu za Mungu. Mtu aliyekuwa dhaifu hawezi, alipoigusa nguo iliyotoka kwenye mikono ya Paulo akapokea uzima na uponyaji. Wenye pepo walipokutana na nguo za Paulo, maandiko yanasema pepo wachafu wakawatoka. Tafsiri yake, nguvu za Mungu hazikuwa ndani ya Paulo, ila ziko juu ya vitu vya Paulo. Vitu ulivyo navyo unaweza kuachilia nguvu za Mungu, lakini hizo nguvu za Mungu hazitoki tu hewani zikaingia kwenye vitu ulivyo navyo. Nguvu za Mungu zinatoka ndani yako, ndio unaziachilia kwenye vitu ulivyo navyo. Na ndio maana tumesema nguvu za Mungu zinaweza kukaa juu ya mtu au ndani ya mtu. Na ndio maana kuna wakati mtumishi anaweza simguse mtu mkono, akaachilia amri, akaachilia neno, na nguvu za giza ambazo zimekaa ndani ya mtu zikadhihirika. Akishaachilia tu neno, nguvu iliyotoka ndani yake inaenda kwa huyo anayehitaji msaada. Lakini wakati mwingine mtumishi anaweza akasema neno na pasiwe na matokeo mpaka atakapoweka mkono juu ya mtu. Na ndio maana Yesu alisema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hakuzungumza tu kutoa amri. Kuna mahali nasema ninawapa amri. Amri maana yake ni kuachilia neno, is order, kwamba kwa jina la Yesu mtoke mtu huyu. Maana yake nguvu zilizoko ndani yako zinaenda kwenye eneo husika. Lakini kuna eneo akasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa. Maana yake nguvu za Mungu zinakuwa juu ya mwili wa mtumishi. Kwa hivyo nguvu iliyoko ndani ya mtumishi inaweza kuhamia juu ya vitu alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuachilia nguvu kwa watoto wako kutoka ndani yako. Unaweza kuachilia nguvu kwenye eneo lako la kazi kutoka ndani yako. Unaweza kuachilia nguvu kwenye vyombo vyako kutoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 47. Nitasoma kwa kurukaruka ili kufikia pointi ninayoitaka hapa. 4:47, Yohana Mtakatifu sura ya 4 mlango wa 47, maandiko anasema, huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia.
Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake wakamlaki, wakasema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hayajasema umbali ambao Yesu alikuwepo na mahali pa huyu ndugu anaitwa diwani. Lakini ukisoma maandiko vizuri unagundua kulikuwa kuna umbali wa kutosha, kwa sababu huyu mtu alipokutana na Yesu, alipomwomba Yesu aende akamponye, Yesu akaona kuna mpango wa kwenda kumponya mtoto. Alichokifanya, alituma nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Alituma nguvu zake. Na maandiko anasema akamwambia mwanao yu hai. Alivyoambiwa, maandiko anasema akalidaka lile neno, akalipokea. Alipolipokea akalifanya kuwa lake. Saa ile ile mtoto huko alikokuwa akapona. Hasa angalia korasi yake. Alipoondoka, hatujui ilikuwa saa ngapi, lakini alifika kesho yake saa 7 mchana. Unaweza kupata picha, ni mwendo mrefu wa kusafiri zaidi ya siku moja. Lakini alichokifanya Yesu, alizituma nguvu zake. Alizituma nguvu zake. Nguvu za Mungu zina uwezo wa kusafiri, haijalishi umbali. Hata wewe unaweza kuzituma nguvu za Mungu kama unazo ndani yako, umewekeza ndani yako, haijalishi umbali. Una mtoto yuko University Dar es Salaam, unaweza kusimama na kuziagiza nguvu za Mungu zilizoko ndani yako zikaenda zikatenda kile ambacho umekusudia. Sio lazima umshike mkono, sio lazima muone kwa macho. Waweza kuagiza nguvu zako kutoka hapa kwenda kwenye malango ya nyumba yako. Na jioni ya leo tunaenda kuziagiza na kuzituma nguvu za Mungu ziende mahali ambako Mungu amekusudia ziende. Inategemea na kiwango cha imani yako. Na ndio maana maandiko yanasema yule diwani alipoambiwa mwanao yu hai, hakuhitaji amuone kwa macho, aliliamini, alisadiki lile neno, na ndio maana alisababisha nguvu za Mungu zisafiri mahali alipokuwa Yesu mpaka mahali mtoto alipokuwa. Hata jioni ya leo yako maeneo najua unatamani uzisafirishe nguvu za Mungu. Inategemea na kiwango chako cha imani, inategemea na kiwango chako cha msuli wa imani. Unayo nafasi ya kuzituma nguvu za Mungu. Yesu asifiwe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu anasema mtapokea nguvu. Maana yake nguvu zangu zinatoka wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Ndiye mwenye hatimiliki ya nguvu za Mungu ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye uhai wa Mkristo. Mkristo asiyekuwa na Roho Mtakatifu ni sawa na maiti, kwa sababu ni mfu, amekufa, hamna namna anaweza kutenda. Nimewambia kazi ya nguvu za Mungu zinaendesha maisha ya mtu, na ndio maana hapa anawaambia mtapokea nguvu akishakuja Roho Mtakatifu. Halafu kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu, kazi ya nguvu za Mungu zitokanazo na Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza, kutimiza mpango maalum uliowekwa na Mungu kwa muda maalum. Kuna vitu havitokei tangu unazaliwa mpaka unakufa. Katika safari yako ya maisha, hapa katikati Mungu anaweza kuwa na program, anaweza kuwa na ajenda ya kwake, akafanya maamuzi ya kumchagua mtu mmoja, halafu akawekeza ndani yake kusudi lake kwa muda maalum. Inaweza kuwa ni kwa siku moja, Inaweza kuwa ni kwa miezi 6, inaweza kuwa ni kwa mwaka mmoja, inaweza kuwa ni kwa miaka 5. Anachokifanya Mungu, kwa sababu anajua hamna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke mwenye uwezo wa kutenda kazi za rohoni isipokuwa ndani yake anazo nguvu za rohoni. Kwa hiyo na Mungu naye hali akijua ni lazima awekeze nguvu za Mungu sawa sawa na gharama na uzito wa kile kitu amekupa kwa muda maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mfano mzuri ni Mariamu. Tumesoma habari zake kwenye Luka 1:35. Mariamu alipata neema ya kuwa ni miongoni mwa wanadamu watakaochukua mpango wa Mungu kwa miezi 9. Akambebesha mimba. Hali Mungu anajua hamna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke mwenye uwezo wa kubeba ajenda ya Mungu bila nguvu zake. Na ndio maana akasema alipouliza, itawezekanaje? Itawezekanaje nikafika uzee na mke wangu? Mariamu naye aliuliza swali kama la kwako, itawezekanaje? Itawezekanaje mimi mwanamke, mwanadamu tu, inawezekanaje nikamchukua Mungu kwenye tumbo langu? Mungu akamwambia usiogope, ninao mpango kwa ajili yako, nao ni huu: Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, atakufunika kama kivuli, na nguvu zake zitakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amewekeza mpango maalum kwako, uwe na uhakika unahitaji nguvu za Mungu zenye kiwango sawa sawa na kila alichowekeza ndani yako. Kama tumbo lako limekusudiwa kutoa mtumishi wake kama alivyotoka Yeremia, kama Samueli, kama Ibrahim, kama Isaka, kama Paulo na Petro, uwe na uhakika hawezi kukupa nafasi ya kubeba watumishi kwenye tumbo lake, lazima aachilie nguvu. Unachohitaji ni kujua huo mpango wa Mungu ili ujue namna ya kuishi kutunza zile nguvu. Na ndio maana mama yake Samsoni alipewa masharti kwamba usinywe kileo. Kwa nini? Anayebebwa kwenye tumbo lako ni Masihi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na mpango na wewe, apitishe jambo lake kwa muda fulani, anaambatisha na nguvu za kuatamia ulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Yohana Mbatizaji anajazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu na yeye hakuja kwa bahati mbaya, alikuja kwa mpango maalum wa kumwandaa Kristo anapokuja. Yeye abatize kwa maji, lakini anayekuja nyuma yake alisema ana nguvu kuliko mimi. Yohana alikuwa na nguvu zilizotokana na kujazwa na Roho Mtakatifu alipokuwa tumboni, lakini akakiri kwamba anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, kwa sababu yeye ndio asili ya nguvu nilizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona kwenye Luka 1:41 maandiko yanasema Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini Elizabeth alijazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu alibeba mpango wa Mungu ndani yake. Ili aufikishe mwisho kumzaa Yohana mtangulizi wa Kristo, alihitaji nguvu za Mungu za kuatamia ule mpango ufike mwisho. Mimi sielewi ni nani ambaye Mungu amemwandaa bebe mpango wake kwenye biashara alionayo, kwenye ndoa alionayo, kwenye kanisa lilopo. Mimi sielewi, lakini ninachokijua Mungu huandaa nguvu zake zikufunike ili ubebe huo mpango mpaka ufikie mwisho. Ukijua umebeba kitu cha Mungu cha thamani, hakikisha nguvu za Mungu za aliye juu zimekuatamia kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Elizabeth alipozaliwa Yohana, mpango ulifia hapo. Kwa zile nguvu za Mungu ambazo zinaachiliwa ndani ya mtu zinakuwa sawa sawa na kile alichokibeba. Lakini pointi yangu ya pili ni juu ya kwamba uko duniani Mungu hakuleta kwa bahati mbaya. Lipo kusudi amewekeza ndani yako. Na nilisema awali, hauwezi kutimiza kusudi la Mungu duniani kama hauna nguvu zake. Ili utimize nguvu ni kusudi la Mungu, lazima uwe na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 mstari wa 22, unakutana na kitu pale ambacho Yesu alikisema wakati anawaaga wanafunzi wake. Yohana 20:22, Biblia inasema hivi. Naanza na 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Nazungumza habari ya kusudi la Mungu. Nilisema napozungumzia kusudi la Mungu linajibu maswali. Kwa nini uko duniani? Kwa nini una ndoa ulionayo? Kwa nini unafanya kazi unayofanya? Lipo kusudi la Mungu. Na hamna namna unaweza kutimiza hilo kusudi kama hauna nguvu. Na ndio maana kwenye Matendo 1:8 Yesu akawaambia, ninyi ni wanafunzi wangu, ninawatuma mwende mkaihubiri Injili, lakini hamna uwezo wa kulitimiza kusudi la kuwa watumishi wangu kama hamjavaa nguvu zangu. Nguvu zangu ndizo zitawasaidia kulitimiza kusudi langu. Na hapa anawaambia, akawavuvia wakati anawaga, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Akasema wote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa, wote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo uwezo na kibali cha kuwafungia watu dhambi, cha kuwaondolea watu dhambi, cha kuwafanyia watu maamuzi yao ya kiroho inategemea nguvu za Roho Mtakatifu ulizozibeba. Anaposimama kuhani hapa akasema pokea msamaha wa dhambi, ni kwa sababu ndani yake Mungu amewekeza nguvu zake. Unapoweka mikono juu ya mgonjwa naye akapata afya, na hali ukijua moja ya kifungo cha magonjwa ni dhambi. Na ndio maana kwenye Zaburi anasema awasamehe maovu yao na kuwaponya magonjwa yao. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza unasimama kwa toba kwa ajili yake. Yesu kwa sababu amewekeza nguvu ndani yako, anamsamehe dhambi huyo ndugu unayeweka mkono juu yake. Akishamsamehe dhambi, ndipo unaachilia uponyaji. Wewe kama mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, hauna sifa hata kidogo, hauna uwezo hata kidogo, hauna garanti hata kidogo ya kumuondolea mtu dhambi, ya kumfutia mtu dhambi. Hiyo kazi anayo mwana kondoo peke yake, maana ndiye aliyeangikwa msalabani. Lakini sikia maandiko anasema, mimi kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Maana yake kile kazi ambayo Mungu alimpa Yesu aliwekeza kwa watumishi wake ambaye ni mimi na wewe, lakini inategemea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.